Bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema kimedai baadhi ya viongozi wake wakuu
Mm. Mm.
walipigwa, na kwa maelezo yao sio tu kupigwa, walipigwa kipigo kizito wakati wakikamatwa na jeshi la polisi kule jijini Mbeya kwa nyakati tofauti tofauti.
No.
Unajua walikuwa wanachukuliwa kwa nyakati tofauti.
Mm.
Kwa mujibu wa chama hicho, waliokumbwa na kadhia hiyo ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa kule.
Mm.
Sasa wanasema kwamba watakuwa na mazungumzo baadaye, na baada ya mazungumzo yale watatoa mwelekeo wa nini watafanya.
Ndio watafanya.
Lakini sasa kile ambacho walikizungumza mbele ya waandishi wa habari ni hiki.
Mm.
Jana tuliwaambia kwamba, na nyie mlisoma kwenye mitandao kwamba katibu mkuu na makamu mwenyekiti, ilivyoandikwa jana, iliandikwa kwamba wamepigwa sana, na sisi tukawaambia jana, na sisi tumesoma kama nyie, kwa sababu mpaka jana tunaongea hapa tuliwaambia tulikuwa hatujawaona. Mawakili wetu, viongozi wetu walienda kila mahali tulikoambiwa kwamba wamepelekwa, hawakuwa wamewapata, na polisi hawakushirikiana kuhakikisha kwamba wamewaona. Kwa na sisi tulitoa taarifa hapa kwa kuzingatia maandiko ya kwenye mitandao, lakini leo imethibitika kwamba katibu mkuu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi walipigwa sana wakati wa ukamata. Muangalie vizuri, hawa viongozi hawakukutwa wanatenda jinai yoyote, walikutwa kwenye ofisi za kanda ya Nyasa Mbeya. Lakini kilichotokea ni hiki, walianza kumkamata makamu mwenyekiti bara kwa kumburuza na kumrusha kwenye gari. Katibu mkuu alienda kuona kwa nini wanamburuza makamu. Kamanda wa polisi ambaye ni kamanda wa operesheni na mafunzo akamuita katibu mkuu. Katibu mkuu akaenda, alipoenda akamnyang'anya miwani yake akaivunja mbele ya polisi. Kuivunja ile miwani ilikuwa ni ishara kwa polisi kwamba piga huyu. Polisi wakaanza kumpiga. Walitangulia kumpiga Sugu Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, wamempiga katibu mkuu, wakawarusha kwenye magari, wakawasafirisha kuwapeleka walikojua wao. Hali ya afya zao, wamefika leo asubuhi Dar es Salaam, wameachiwa hiyo saa 1, kila mtu aliletwa kwa gari lake, wameachiwa leo saa 1, wamekwenda hospitali. Kesho viongozi wakuu tutakutana hapa, tutajadiliana kesho kutwa kwa kadiri tunavyokubaliana. Kesho viongozi hawa wakuu wote watafanya mkutano na waandishi wa habari kuwaeleza kilichotokea na kuwaeleza ni nini sasa kinafuata.
No.
Sasa kwa maana ya mkutano huo itakuwa ni leo Leo ndo watakutana kuzungumza.
Yes.
Baada ya hapo watawaalika waandishi wa habari.
Mm. Waandishi wa habari kwa yale ambayo wameadhimia sasa, wanataka umma uweze kufahamu kupitia vyombo vya habari sasa.
Niliona video clip moja
Mm.
wakiwa kwenye hawa viongozi wakuu wa Chadema. Nilimuona alikuwa Tundu Lissu, nilimuona alikuwa John Mnyika, nilimuona Twa Mwaipaya, nilimuona Joseph Mbilinyi Sugu, nilimuona bila shaka ni Upendo yule,
Mm.
makamu mwenyekiti Bavicha Bara, mwanadada yule nilimuona.
Ndio.
Alafu nafikiri hao ndio nilibahatika kuwaona kwenye picha, lakini pia nikamuona kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kwenye ile picha pamoja, ambapo sasa wale viongozi walikuwa kwenye hicho kikao chao cha ndani kujadiliana, lakini wakawa kamanda polisi mkoa wa Mbeya ameingia mule ndani kuwataka moja ya mwanachama wa Chadema, alimtaja kwa jina Mwaipaya, na makamu mwenyekiti mwanadada yule, nafikiri ni Upendo, kama sijakosea sana, maana aliwataja kwa majina.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawaambia hawa anawahitaji, lakini kukatokea majibizano mengi mule ndani.
Mhm.
Bwana, tupo kwenye kikao cha ndani, tukimaliza kikao tutakuja wenyewe kuripoti kituo cha polisi, tutawaleta hawa watu ambao mnawahitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakavutana, mwisho wa siku wakakubaliana, bwana, sisi tunatoka tunawasubiri nje hapa, mkimaliza kikao chenu kama ni saa moja masaa mawili mangapi, tutaondoka nao.
Ndio. Sisi tutaondoka nao. Mm.
Basi makamu mwenyekiti Tundu Lissu akasema, bwana, ndani ya masaa mawili tutakuwa tumemaliza. Akasema masaa mawili ni mengi, ndani ya dakika 40 tutakuja hapa kuja kuchukua watu wetu.
Mm.
Akakubaliana dakika 40, lakini akamwambia kwenye hicho kikao yeyote atakayetoka nje halali yao,
Kwa wabakie humo humo.
wabakie mule mule. Kwa hiyo wazungumze, si watakesha mule ndani, watalala, kesho yake akiamka watabaki humo humo ndani. Lakini ukitoka
Na ndani ya dakika hizo wenyewe watarudi, watachukua watu wao.
sasa, ukitoka tu ni halali.
Mm.
Na hiyo kanikumbusha picha moja miaka mingi kidogo iliyopita. Tulikuwa tunatazama mpira,
Mm.
mipira ya mataifa ya wenzetu kule nje.
Ndio.
Unajua lazima uiangalie usiku.
Mm.
Sasa tulikuwa sehemu moja tunaangalia mpira, wakaja askari hawa wa akiba, migambo, wakaja wakatuchungulia mle ndani, wakasema leo tutaona mtakapopitia kurudi kwenu.
Mm. Do. Makosa yetu ni nini?
Na wakati sisi tunatazama mpira mle ndani, wenyewe wamekaa kwa nje wanasubiri mpira uishe,
Hapo mnawindana kama paka na panya sasa.
alafu tukitoka tu tuko nao.
Na nyinyi panya ndo mpo kwenye shimo, paka yupo mlangoni.
Sasa jamani, mnalinda usalama wa raia na mali zao au mnalinda watu wanaotazama mpira humu ndani?
Yaani vitendo vingine vinaweza vikawa vinaendelea huko kutendeka mitaani vya kiuhalifu, alafu mnahangaika kulinda, si mnalinda watu ambao pia hawana kosa lolote, kwa sababu kila mmoja yupo kwenye mpira pale, akimaliza ni kuelekea nyumbani.
Huko pembeni huko kuna mambo mengi tunaendelea huko. Na wanafahamu tuko kwenye mpira. Na sio kwamba watu hao hawajui, kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana.
Kabisa kabisa.
Tutaona leo mtakapochomokea, mkitoka tu tunaumana.
Sasa ndio yaliyotokea jana.
Ikanikumbusha miaka hiyo.
Hatari sana. Kwa hiyo tusubiri wakishamaliza leo wakitakayo yajadili na kuzungumza, alafu kesho pia kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya public notes tutaweza kufahamu nini ambacho wameweza kuzungumza.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.